Hello, habari. Karibu katika video yetu nyingine siku ya leo. Jina langu ni Pius Justus Milie. Leo tutakwenda kuzungumzia swala ambalo ni muhimu sana kwa wewe mjasiriamali au kijana ambaye unataka kujikita katika ujasiriamali. Leo nitazungumzia masuala mazima ya matumizi ya mtandao katika masuala mazima ya kuweza kujiongezea kipato kupitia mtandao. Siku kadhaa zilizopita nilikuwa nikizungumzia sana jinsi unaweza kutumia Facebook au kutumia mitandao mingine yote ya kijamii kuweza kujiongezea kipato, hasa hasa kupitia blog na YouTube. Na watu wamekuwa wakirespond, lakini most of them hawako tayari kuchukua hatua. Ni kwa sababu tu bado hawajapata ile elimu ambayo inastahili, au hata kama wamepata elimu ambayo inastahili, basi wamekuwa wazembe tu wa kuchukua hatua, kwa sababu watu wanataka ile get rich quick ambayo si rahisi sana katika maisha ya sasa hivi. Kwa hiyo cha msingi zaidi ni wewe kuweza kujikita, uweze kufanya jambo ambalo itakuwa la msingi zaidi katika maisha yako na ambalo utakubali ku take time, kwa sababu unapojihusisha na masuala ya mtandao kuweza kujiongezea kipato, si swala tu la kulala usiku na kuamka asubuhi wewe tayari umeweza kuingiza pesa. No. Mimi nimetengeneza kiasi fulani cha pesa kupitia mitandao ya kijamii, mitandao mbalimbali, sasa kupitia Facebook. Watu wamekuwa wakitumia Facebook na Instagram actually, watu wametumia mitandao hii hapa kufanya vitu ambavyo actually lengo sahihi la mitandao ya kijamii ni kusocialize, kufika pale kupiga story na watu, kuweza kuonyesha mitindo mbalimbali, kuweza kuonyesha mitindo ya kimaisha ambavyo watu wanafanya kwa sasa hivi. Mtu anapiga picha, anaposti, anafanya nini, anakula bata, vitu kama hivyo. Lakini unaweza kaamua kutumia mtandao huu kama ambavyo nilifanya mimi kuweza kutengeneza kipato, na nimeweza kufanikiwa na nimeweza kutengeneza kipato na naendelea kutengeneza kipato. At least every day naweza nikaingiza kiasi fulani cha pesa. Lakini watu wengi sana wamekuwa wakidhani kwamba unapoposti vitu kwenye mtandao wa kijamii basi ndivyo wanaweza kupata pesa. Ni kitu ambacho si sahihi. Kuna vitu vya msingi inabidi uvifuate na ili uweze kusaidia uweze kupata kipato. Mimi nimesoma kwa muda mrefu sana, nimeweza kujifunza kwa muda mrefu sana na niko expert sasa hivi naelewa, nimeweza kulipia kozi mbalimbali za mtandao, nimesoma online kwa jinsi ya kutumia mitandao kuweza kujiongezea kipato, na mpaka sasa hivi nimefanikiwa na ninazidi kuendelea na ninazidi kuendelea kusoma ili niweze kuwa expert zaidi. Kwa cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kujifunza, usiogope kujifunza, usione unapoteza muda kujifunza. So lazima u take time. So kitu cha msingi nachotaka nizungumzie hapa ni kwamba unapokuwa unataka kufanya kitu chochote cha maendeleo, usiogope kuwekeza, usiogope ku take risk. Kwa hiyo unasema when you take big risk you get big results. So ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati unajikongoja kujifunza kutumia mtandao wa either wa Facebook na Instagram, na bado unajikongoja na hujisikii kufanya hivyo, au unajisikia lakini hutaki ku take action. Sasa hivi WhatsApp sasa imekuja WhatsApp nyingine kwa ajili ya business. Kwa unaweza kuwa na WhatsApp mbili katika simu yako, ambayo nyingine inaitwa ni WhatsApp for business, na ile ni WhatsApp ambayo inatumika kuwasiliana na watu wako direct katika inbox zao kwa kutumia mtandao wa WhatsApp ambao uko different na ile messenger ya WhatsApp ya kawaida. Kwa vitu kama hivyo, kwa mambo yanabadilika kila siku, dunia inabadilika kila siku, lakini bado watu hatutaki kujifunza. Watu tunajifunza taratibu sana, hatutaki ku take action, hatutaki kufanya makubwa. Kwa cha msingi zaidi ni wewe kujikita katika kufanya maamuzi. Jifunze. Usiogope kujifunza. Wekeza muda wako katika kujifunza. Haya mambo yanalipa. Mimi nilitumia zaidi ya miaka 6 sikuweza kuingiza hata shilingi moja. Nimejaribu njia zote. Nimeposti picha bidhaa zangu mtandaoni, nimeposti kila kitu kuhusiana na bidhaa yangu, lakini hakuna mtu mmoja aliyenunua. Mpaka nilipokuja kukutana na kozi moja ambayo nilinunua kwa bei kubwa sana mtandaoni. Niliweza kununua ile kozi na ikanisaidia mimi kuweza kurekebisha matangazo yangu, kurekebisha jinsi gani ambavyo naweza kutangaza kwenye mitandao, na sasa naweza kutengeneza kipato. Asante sana kusikiliza. Kama unahitaji nikushike mkono, kama unahitaji na wewe uweze kujifunza jinsi gani ambavyo unaweza kutumia mtandao kujiongeza kipato, kama unahitaji wewe uweze kujifunza jinsi ya kutumia blog, unahitaji kuwa umiliki blog na vitu kama hivyo, basi usisite kuwasiliana na mimi. Nitakufundisha na nitakushika mkono na mpaka utakuja kufanikiwa katika kutumia mtandao kuweza kujiongeza kipato. Asante sana, tukutane katika video nyingine. Mimi ni Pius Justus Milie. Ciao.